Hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika. Young Africans bwana kuibuka ushindi mzuri kwelikweli wa mabao 5-0, kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, kipigo cha mazoea sio mazuri, kipigo cha sihitaji kufuatiliwa fuatiliwa. Mengi maneno yamezungumzwa bwana, watu wakawa wanazungumza kwamba Young Africans hii imepoteza mvuto, Young Africans hii haivutii. Sasa kiko wapi? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Karibu sasa tuzungumze michezo bwana, baada ya kushuhudia dakika 90 nzuri bora na bomba kweli kweli. Na hapa studio niko naye Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela, lakini bila kusahau Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa pia yanapatiwa nguvu kubwa mno na Vini Kolomboka, kinywaji bora kwa sasa mjini ambacho ukipata bwana lazima uhitaji upate tena. Hii unaitwa unaitika, yani hii ukionja unarudia, na ndio maana tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Dominic Salamba, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwako Steven Mapunda, afya yako ni njema?
Ah, mi niko vizuri.
Okay.
Niko vizuri, tunazidi kupasua vyungu, Kwaresma inasonga mbele.
Ndio.
Na sisi tunazidi kuchanja mbuga.
Mungu akutie nguvu bwana.
Kabisa kabisa.
Funga yako iwe ya heri, umalize salama.
Ah, kabisa kabisa.
Bwana Dominic Salamba, tunaanzia kwako. 90 dakika zilikuwa za aina gani? Young Africans anapata ushindi mzuri kweli kweli wa mabao 5-0. Hii inaashiria nini hasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2026?
Nafikiri ni mechi nzuri, lakini bado huwezi ukaichukua mechi ya Yanga na JKT then ukaja kuiweka kwenye mzani na mechi ya Yanga dhidi ya Simba.
Okay.
Lakini tosha kusema tu kwamba Yanga kuna kitu amekionyesha, kwa sababu ukiangalia changamoto za watu wengi ilikuwa kwanza Yanga walikuwa watengeneza nafasi nyingi kwa siku za karibuni, lakini pia hata hizo nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza walikuwa hawawezi kuzitumia.
Yes. Yeah.
Unaona, alikuwa anashinda katika mazingira ambayo wakati mwingine ukiangalia ni kama mechi unataka uione inakwenda kwenye sare, unaona wakati mwingine pana complaints hapa na pale.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ile ikawa inafanya watu waanze kupata off, lakini leo hiyo wameingia wamekuja na kitu tofauti.
Yeah.
Kwanza usahihi umeweza kuongezeka, lakini pia hata ile intensity Yanga hapa katikati walikuwa wanacheza kwa spidi ya chini.
Sawa.
Yaani ukiona ukiwa unatoka eneo moja kwenda eneo lingine unakwenda kwa spidi ile ile, ambacho kwa kinapelekea wakati mwingine kushindwa ku unlock sehemu ya mwisho ya opponent.
Ndio.
Lakini leo hii ukiangalia walikuwa na spidi kubwa sana kuweza kupasa hasa kwenye eneo la katikati, walikuwa wapiga pasi nyingi, zile mikimbio yao ilikuwa ni yale juu, lakini bila kusahau ubora wa baadhi ya nyota ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Leo ukiangalia mtu kama Prince Dube alikuwa na kiwango cha juu sana, kwa maana kwamba amecheza kwenye eneo kubwa, ameweza kutengeneza mashambulizi, ameweza kuassist, kitu kubwa zaidi ameweza kufunga. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga at least wameweza kuonyesha kwamba ni timu ambayo ina namna gani. Kwa hiyo hata mashabiki wao ambao wameenda kiwanjani ndio walikuwa wanataka kitu kama hiki, kwa maana kwamba timu yao imekuwa ikicheza, ikitengeneza nafasi, lakini pia ikiwa na uwezo wa kufunga na kupunguza mazingira mengi ya kuweza kushambuliwa. Even though leo hii kuna baadhi ya moments walikuwa wanafanya makosa ambazo kwa JKT ungekuwa na quality pengine ongeza kuwauliza au kuweza kuwashangaza, lakini all in all ilikuwa ni mechi ambayo Yanga wameonyesha kwamba wana kitu cha ziada na wanaweza kufanya kitu katika mechi kubwa ambazo wanakuwa wameamua. Kwa hiyo binafsi ni kama tu ile graph yao ilikuwa iko stagnant, wameamua kuiongeza na kuipandisha kufikia katika level ambayo pengine mashabiki wao wanaweza kuwa na matumaini.
Tuanzie hapo hapo Dominic Salamba, umetoa tofauti mkubwa kweli kweli kati ya Yanga na JKT Tanzania dhidi ya Simba. Sio kipimo sahihi, huenda unaweza kusema hivyo, lakini mimi labda niulize tu swali moja kwako. Unafikiri mwalimu wa JKT Tanzania wapi leo alifanya makosa ambayo ilimgharimu na kuacha historia ya kupigwa kipigo hiki cha mabao 5 cha mama mkanye mwanao sihitaji mazoea?
Overconfidence. Mwalimu wa JKT alikuwa na overconfidence.
Okay.
Kwa nini Ahmed Ally alikuwa ameiangalia Yanga.
Ndio.
Yanga ya FA ukiangalia na Yanga ile ya Namungo na zile kelele za wachambuzi na mashabiki, akaamini kwamba ni kweli Yanga imeporomoka.
Okay.
Lakini tunapozungumzia Yanga imeshuka, nimekuwa nikiongea hii kauli, Yanga imeshuka dhidi ya Yanga yenyewe.
Yes. Yes. Ndio.
Yaani uwezo ukasema leo hii Yanga inacheza vibaya ukaikompea na Coast, ukaikompea na Azam au na Simba.
Yes. Okay.
Yaani wewe kuna kipindi wanashuka kiwango, kuna kipindi wanapandisha. Leo tunamzungumzia Pacome ameshuka kiwango dhidi ya Pacome yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona mechi ile ya FA na mechi ya ligi, nafikiri leo ameingia akuiheshimu Yanga kipindi cha kwanza.
Mwenyewe, sawa. Yes. Okay.
Akaingia akaamini kwamba kwa kundi ambalo yuko nalo, ukiangalia na wachezaji wengi ambao wana experience, wakina Bajana, Wako pale kwenye timu, tumeweza kuwaona wachezaji ambao wana experience kubwa, lakini pia wako kina na Solo Machezo wapo pale JKT. Kwa hiyo ana nyota fulani ambao wanaweza kufanya kitu, nyota ambao wamecheza timu kubwa wanaweza kwenye pressure, kwa kaamini kwamba anaweza kwenda kupishana na nani na Yanga. Kwa hiyo hakutengeneza ile heshima, hasa bila kusahau kwamba wakati mwingine unaweza ukapata mazingira ya one against one wewe dhidi ya Diarra usitumie nafasi, lakini Yanga akapata mazingira ya 2 against 1, mtu kama pengine mtu kama Mohamed Hussein, mtu kama pengine unazungumzia mtu kama Israel Mwenda na wengine wote walionao, akaweza kukuadhibu. Kwa sababu ukiangalia hata ile nafasi ambayo pata Mohamed Hussein aliweza kureact kama mshambuliaji, kitu ambacho mlinzi wa JKT hawezi kwenda kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo unapokutana na timu ambayo ina watu wenye experience, lazima utengeneze heshima, kwa maana kwamba makosa utakayofanya wewe wanaweza wakayatumia yote, na makosa utakayofanya wao pengine unaweza usiyatumie. Angalia mechi ya Yanga mfano dhidi ya Ahly. Ahly walifanya makosa mengi ambayo Yanga hakuweza kuwatumia. Yanga afanya makosa machache, Ahly wakaweza kuyatumia.
Ahly wakayatumia.
Na huo ndio tofauti wa level za wachezaji. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama mwalimu angeingia leo na approach ya kuenda kuwaheshimu Yanga, ingeweza kumlipa zaidi na kupunguza magoli. Kwamba ameingia akaichukulia Yanga kama Namungo, kitu ambacho kimeweza kumkosa. Kwa binafsi naamini kwamba technically aliingia akataka kwenda kucheza open play bila kujua kwamba Yanga wana wachezaji ambao wanaweza kwenda kufungoja na asa wanapokutana na watu kama JKT. Mechi kama Yanga dhidi ya JKT, mtu kama Mudathir Yahya anakuwa na choice nyingi. Maxi anaweza akaamua kukutana hata mara tano. Kwa sababu naamini hapa nakabana watu ambao ninawaweza.
Sawa.
The same Mohamed Hussein, Baka anaweza akaamua kuchukua mpira akaanza kudibu na kusogea, kwa sababu naamini kwamba hata nikipoteza sio rahisi kuweza kuadhibiwa. Kwa nafasi mbili walizipata, moja ilikuwa ni Paul Peter, nyingine yule Karabaka. Zile nafasi zile kama wanapata wachezaji wengine, yale yote ilikuwa ni magoli. Lakini wao wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo naamini kwamba lazima utengeneze heshima dhidi ya timu kubwa, kwa sababu nyota wake wanakuwa na kitu cha ziada ukompare na nyota wako.
Sawa, huyo ni Chifu Nzobani kama Zomfela mwite Dominic Salamba akielezea vizuri kweli kweli namna ambavyo ametazama dakika 90 na kile ambacho amekiona, nini hasa ambacho kimesababisha JKT Tanzania wapige kipigo cha mama mkanye mwanao. Sihitaji mazoea, mazoea si mazuri, lakini hizi je zinatosha kuwa salamu kuelekea dabi ya Kariakoo? Pia Dominic Salamba amepata kuzungumza na kutolea ufafanuzi mzuri kweli kweli. Kwako Steven Mapunda Garincha, baada ya kutazama dakika 90 za Yanga na JKT Tanzania, unadhani Young Africans imebadilika sasa na imejiandaa vyema? Kwa sababu mengi yanazungumzwa, inaonekana toka watoke kimataifa kana kwamba wamepoteza ile spirit ya kupambana na ule ubora ambao watu wengi wanaujua kutoka kwa Yanga. Je, huo ubora baada ya kutazama vile JKT Tanzania umeanza kurejea?
Mimi bwana ni miongoni mwa wachambuzi ambao mara nyingi ninapokuwa nautazama mpira unaocheza Young Africa nakuwaga tofauti sana na watu wengine.
Ndio.
Kwa sababu wanaposema kwamba Yanga imeweza kupungua ubora, wanalinganisha kwa mechi zipi na kwa timu ipi.
Okay.
Na ukiangalia Yanga naweza nikasema kwamba imekuwa ni chombo cha habari kwa taifa letu la Tanzania. Yaani Yanga ndio imekuwa headline kwa taifa letu la Tanzania.
Okay.
Yanga ikishinda magoli mengi inakuwa ni story kubwa.
Yes.
Yanga ikishinda magoli machache inakuwa story kubwa.
Ndio.
Yanga ikifunga magoli ya kadri pia inakuwa story kubwa.
Story kubwa.
Kwa hiyo Yanga chochote ambacho atakuwa anakifanya lazima itatengeneza story.
Iwe ni story, sawa.
Umeona vizuri?
Yes.
Walikuwa wamecheza hapa katikati kwenye FA, wameondoka na ushindi wa magoli mawili, imekuwa story. Umeelewa vizuri?
Okay. Ndio.
Lakini pia wamecheza leo dhidi ya JKT wameweza kupata magoli matano, pia imekuwa story.
Sawa.
Kwa hiyo mimi watu ambao napenda kuwasikiliza wanapoizungumzia Young African huwa mimi naangalia matukio kwamba wanazungumza kutokana na matukio gani, kwa sababu kila tukio ambalo atakaolifanya Young African lazima tu litakuwa lina story mbele yake.
Yes. Okay.
Ameondolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini mechi ya mwisho ameshinda ushindi mnono kabisa wa magoli matatu, lakini bado imebaki kuwa story.
Ndio.
Ametoka huko amekuja kwenye mechi za ndani pia ameweza kupata ushindi mwembamba dhidi ya Namungo, pia imekuwa story. Umeelewa vizuri?
Okay, yes.
Kwa hiyo mimi katika eneo hilo huwa sipataki sana mgagasiko wa kuona kwamba Yanga imepanda au imeshuka, kwa sababu nikiangalia benchi la ufundi ni lile lile, nikiangalia wachezaji ni wale wale, umeelewa vizuri? Nikiangalia formation mwalimu ambazo anazitumia ni zile zile. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba Yanga bado ipo kwenye ubora wake ule ule.
Okay.
Na narejea kusema aliyosema Chifu Zombani kama Zumfela kwamba kocha wa JKT Tanzania aliingia pasipokuwa na nidhamu mbele ya Young Africa, na ndio maana Akaweza kuadhibiwa katika matukio kama hayo. Na mimi huwa mara nyingi nasemaga kwenye mechi ambayo inakutanisha aidha kwa kaliba ya timu kama JKT Tanzania na Yanga, ukiona mechi hiyo beki amehusika kwenye goli aidha kwa kutoa pasi saidizi au kwa yeye kuweza kufunga, hiyo mechi huwa inakuwa ngumu sana kuweza kupoteza kwa upande wa giant team kama Young African. Magoli haya matano ambayo ameyapoteza leo hii ni magoli ambayo waliwahi kufungwa msimu wa mwaka 2023 2024, misimu miwili nyuma. Stephane Aziz Ki akiwa ndani ya kiwanja, Yao Attohoula Kouassi akiwa anakuja for the first time kwenye ligi yetu anafunga goli, lakini pia Stephane Aziz Ki anafunga goli la free kick kama unakumbuka vizuri. Na Yao Attohoula Kouassi alitoa pasi na pia aliweza kufunga. Na leo hii tunamuona Mohamed Hussein Tshabalala anafunga goli, lakini unaangalia Prince Mpumelelo Dube anahusika kwenye magoli matatu. Magoli mawili anakuwa anasaidia yeye, goli ambalo linafungwa na Mudathir Yahya, ile pre assist inatoka kwake, lakini goli la kwanza linafungwa na Tshabalala, assist inatoka kwake. Lakini pia ukija kuangalia goli la nne ambalo linafungwa, goli linatoka moja kwa moja katika miguu yake. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwa upande wa Young African, kwa ile idadi ya magoli ambayo wameyafunga leo, wameamua tu kwamba kila nafasi tunayoipata basi tuweze kuitumia effective. Na huwezi kuona hata nafasi moja ambayo waliweza kuipoteza, sema hii nafasi ya wazi ambayo wameweza kuipoteza Young African. Kwa hiyo mimi sijakuwa surprise kwa kile ambacho wamekionyesha Yanga, na wala sijawahi kuikatia tamaa Young African vile mpira ambao wanaucheza dhidi ya timu za daraja la kati kama JKT Tanzania.
Sawa, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda Garincha na yeye anatoa maoni yake kwa kile ambacho amekishuhudia kwenye dakika 90 na zile chache za nyongeza ambazo zimefanya Young Africans waendeleze bwana furaha kweli kweli. Na nipite na message chache ambazo zinapatwa kutuma pale kwenye kurasa yetu pendwa kweli kweli ya Salamba TV kwa maana ya YouTube. Message ni nyingi. Anasema bwana Mwajuma huyu Muhammad, amna lolote nyinyi Yanga, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Majaliwa Wilson anasema Salamba, tukutane Zanzibar, sisi ndiyo Yanga, tunazidi kugawa utamu tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Majaliwa Wilson. Lakini namsoma Swedi Haruni anasema kuhusu Manara is the best of the best speaker. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Mdudu Komba anasema walete timu wasiwe waoga, leo tumechukua mazoezi ya mwisho kuelekea Zanzibar. Lakini Bongo Mix anasema vipi Simba wataleta timu hiyo tarehe 1? Amemalizia na alama yake ya kuuliza. Lakini Hisak bwana anasema ya kwamba timu kubwa, mpira mkubwa, tukutane Zanzibar, mtani si utakuwepo? Amemalizia kwa kicheko. Lakini Swedi pia anasema ya kwamba mara ya mwisho tulipiga na kichwani ila bado wakapumua. Hii ni ya kuzimisha mapigo ya moyo. Sasa Simba wakijichanganya watakwenda kuzimishwa mapigo ya moyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini Mdudu yeye anasema wanangu wa Yanga, msiwe na hofu leo, tumekuja mazoezini, mazoezi ya mwisho haya kuelekea siku ya Jumapili, ndio pila litapigwa. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Isaac Jonathan anasema yes, Yanga ndiyo headline kwa nchi hii, hakuna kama Yanga. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika vizuri kweli kweli. Lakini kuna message nyingine inasema kwenye dabi Okello ana goli moja, anayebisha ajitokeze tubeti. Namna hiyo utakwenda pale kwenye Davika na Salamba pia utakwenda kupata mambo mazuri kweli kweli. Yeye anaitwa Mwanahamada ameandika tu V, labda nataka andike vizuri, lakini huyu anasoma Obadia amesema Yanga inatisha, tusubiri dabi. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, Yanga inatisha, tusubiri dabi. Narejea kwako Dominic Salamba. Kiwango bora kweli kweli leo pia kimepata kuonyeshwa na wachezaji wengi wa klabu ya Yanga baada ya kustupisha message hapa, lakini bora zaidi watu wanaona ni kiwango cha mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Kwako anastahili kuwa man of the match ama hakustahili kuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo?
Nafikiri ni man of the match ambaye amekaa na kuweza kupitisha hilo. Ameangalia fakta nyingi sana na mimi nimekuwa ni miongoni mwa Watu ambao nimekuwa nikimtetea siku zote, miongoni mwa wachezaji ambao nimekuwa binafsi nikiwahusudu, si kwa maana tu ya kile anachokifanya, lakini aina ya mpira ambao anaucheza. Unajua soka la kisasa limebadilika sana, ni mpira ambao unataka timu iweze kupitia katika momenti zote kama timu. Zamani tulikuwa tuna safu ya ushambuliaji, kiungo cha ushambuliaji, tuna mawinga, safu ya kiungo cha ulinzi, mabeki na vitu vingine. Siku hizi timu nzima inaweza kupitia katika momenti zote. Timu yote inatakiwa iweze kushambulia na timu yote inatakiwa iweze kulinda, timu yote inatakiwa iweze kujiandaa kwenye moment ya kuona mpira, kutokwenda kwenye mpira na vitu vingine vingi. Kwa hiyo Dube amekuwa akiofa vitu vingi. Cha kwanza ni mchezaji ambaye anakuwa ni sehemu ya timu. Yaani haumuiti mshambuliaji, unamuita mchezaji, kwa maana kwamba anashuka chini, anaongeza namba katikati na anasaidia kwenye kutengeneza mashambulizi. Wakati mwingine anaweza akaanza kuinitiate yeye pasi ya nne kabla pasi ya mwisho. Unaelewa sijui? Kwa hiyo anafanya eneo la katikati liweze kuwa na option. Yaani eneo ambalo yuko Mudathiri, eneo ambalo yuko Duke Abuya, eneo ambalo yuko Maxi, na yeye anakuwa ni sehemu ya mtu wa nne na kutengeneza kuwa na option nyingi za kuweza kutoa mpira. Lakini pia ana uwezo wa kudribble, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kuweza kupoza tempo ya mchezo na kuweza kuona mianya ya kuweza kushambulia, na anaweza akatokea pembeni na akatokea katikati. Kwa amekuwa wakati wote eneo ambalo anakuwepo anakuwa na faida. Ukiangalia maeneo mengi ambayo anazunguka yeye, huwezi kuyakompare na mtu kama Depu. Depu maana yake yeye ni mfungaji. Timu ikiwa iko nyuma hawezi kukuofa kitu. Anataka timu icheze, imkaribie, iweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuscore. Unaweza kuona leo hii alipata nafasi mbili za mwanzo, lakini dakika 7 na nyingine dakika kama 10 na kitu hakuzitumia. Lakini umetokea mpira wa aerial balls anakwenda na score. Kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kwa kwenye nafasi na kuweza kuzitumia. Lakini Dube hakai kwenye nafasi, isipokuwa anazitengeneza nafasi kwenye movement. Ona goli la kwanza ambalo linafungwa, anatoka katikati, ana dribble, inapigwa 1-2, ya tatu anakuja anaangalia eneo, anamwekea Mohamed Hussein pasi, anaweza kuscore. Ona goli la pili, goli la tatu ambalo alikuwa ameanza pasi ya tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa ana faida nyingi ambazo mwalimu yoyote yule angeweza kumtumia. Kwa hiyo unapomtumia Dube, haumtumii tu kwenda kufunga, unamtumia kwa maana kwamba whether ikitokea nafasi aweze kuscore, lakini pia aweze kwenda kuwa na faida mbili. Faida ya kwanza kuweza kuassist, faida ya pili kwenda kuunlock defense na kuweza kuacha zile space ambazo wachezaji wengine wanaweza wakazitumia. Kwa hiyo binafsi nafikiri katika mechi ya leo hii alikuwa katika ubora wa hali ya juu, pasi zake nyingi sana zilikuwa zinafika, zilikuwa pasi zenye macho, lakini pia alikuwa anapiga pasi kuelekea mbele na kufanya timu iweze kufanya selection vizuri, hasa kupitia kwenye flanks.
Kwako Steven Mapunda Garincha, pia nataka utuambie kiufundi zaidi, unafikiri ni kwa nini Dube amekuwa akizungumzwa na mashabiki wengi kwamba si mchezaji mzuri na kuna wakati watu wanapiga kelele kweli kweli, aletwe mbadala wake nini, wanakuja kina Depu, lakini kila mwalimu anayekuja bado lazima amtumie Dube. Kama sio mshambuliaji wa mwisho, basi atamtafutia position uwanjani ili kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Unafikiri siri hasa kwa Dube ni nini na nini hasa ambacho walimu wengi wanakiona kutoka kwake Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme?
Soka la kisasa linambeba zaidi, tunasema kwamba sexy football, tofauti na mipira ya zamani ambayo tunasema kwamba 4-4-2, washambuliaji wawili, basi nyie kazi yenu ni kuhakikisha pale mpira ukija unatia kambani. Na kocha wangu mmoja Mluguru huyu anaitwa Kadogoli, anakwambia we nyie namba 7 na namba 11 nyie viberenge. Umeelewa vizuri? Namba 2 na namba 3 nyie kazi yenu Akipiga cross mshambuliaji kaa chini ulie.
Nyie kazi yenu.
Namba 1 ukiona mpira wavuni basi kaa chini ulie na ujilaumu sana. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nyie namba 6 na namba 8 nyie injini ya timu. Umeelewa vizuri? Sasa mpira huo sasa hivi umebadilika. Umeona sasa hivi ni sex football. Unakuta kwamba mtu anaweza akawa namba 9 lakini akawa namba 9 ya uongo. Umeelewa vizuri? Anasema kwamba huyu bwana huyu namba 9 lakini namba 9 hii ni force namba 9.
Nakupata vizuri.
Umeelewa vizuri? Mtu anaweza akawa namba 10 afu akawa ni hatari zaidi kuliko yule ambaye amekaa katika eneo la mwisho. Sasa vitu hivi vyote katika mpira wa kisasa anayekuofa zaidi ni Prince Mpumelelo Dube, na ndio ambaye anaweza akakupa hicho kitu kwamba wakati mwingine unaweza ukacheza na washambuliaji wawili kama leo Yanga walivyoingia. Waliingia na Depu, waliingia na Prince Mpumelelo Dube, lakini unaona mara kadhaa Prince akikubali kutokea pembeni, na hicho ndio kitu ambacho kinakuwa kina faida zaidi. Lakini pia amekuwa na faida zaidi kwenye pasi zile zinakuwa zina madhara zaidi. Leo tunaona pasi mbili moja kwa moja zinakwenda katika eneo la hatari na kwenda kuzalisha goli. Kwa hiyo unaona kabisa ni aina yake ya uchezaji inaweza kumvutia kila kocha, hususan kwa sasa mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika soka. Kwa hiyo lazima uweze kuopt kuwa na mtu kama Prince Dube katika eneo lako la mwisho. Ila tu kwa mashabiki ni kwamba wanavyoambiwa kwamba huyu ni mshambuliaji, wao wana count tu kwamba mpira kwenda wavuni, hawaangalii vitu vingine. Lakini kwa watu ambao wanaangalia rhythm ya mchezo, wanaangalia acceleration ya mchezo, wanaangalia faida, basi wanaweza kaona umuhimu mkubwa sana aliokuwa nao Prince Dube ukilinganisha na washambuliaji wengine.
Hakika umezungumza na kunena vyema kweli kweli, Steven Mono Mapunda, muda si rafiki. Tunaisubiri pia gemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wakati tunaendelea na tunasubiri gemu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, message pia ni nyingi kweli kweli ambazo zinatumwa hapa kwenye kurasa yetu ile ya Salamba TV bwana. Napita nazo chache kwa sababu muda bwana unatubana kweli kweli. Wanasema muda ni ukuta bwana, ukishindana nao pia unaweza ukakuangukia. Message ni nyingi, lakini kwa uchache napita nazo zile ambazo zimejaliwa kuzisoma nyakati hizi. Anasemaje? Yanga inatisha, tusubiri dabi. Obadia huyu anasema namna hiyo, lakini Mbaraka Mponda anasema asante Yanga, tukutane Zanzibar. Baraka Mponda kutokea Kibaha Misugusugu, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Anifa Kalonge anasema Yanga tamu sana jamani, tukutane Zanzibar, tutoke auti. Sawa bwana, utapata pia sapoti kubwa kutoka kwa kijana wangu Yusufu Katalambula kwa ajili ya auti hiyo. Lakini anasema nisome kama Paulo Mwansasu, huwa utamu sio wa hawa JKT. Kuna watu tunaenda kuwaandalia mioyo yao ipate burudani, maana wao wamezoea utamu. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika Paulo Mwansasu. Lakini bila kusahau Swedi anasema ya kwamba si wanasema Yanga mbovu, walete timu tupimane ubavu. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika vizuri kweli kweli. Lakini Isaac Jonathan anasema hongereni Salamba TV na jopo lako, uchambuzi wenu uko vizuri sana, tuko pamoja, tunasubiri utamu wa Zenji. Jambo zuri kweli kweli, na sisi tumelipokea vyema kweli kweli hizo ongela kwa niaba ya Salamba TV na Salamba Production kwa pamoja tunasema asante sana bwana Isaac kwa kuthamini na kutambua mchango wetu hapa studio. Lakini Simon bwana anasema yuko wapi yule aliyesema eti Yanga timu ndogo, uko wapi ule usemi wako? Hivyo ndivyo ambavyo amesema. Nani analengwa sijui, lakini kama yuko hapa studio basi takuwa naelewa ujumbe huu moja kwa moja unamlenga yeye. Lakini anasema tena sisi Yanga ni wakubwa du, tulieni tunyie watani. Hivyo ndivyo ameandikwa. Lakini ujumbe mwingine anasema tupe habari za Clement Mzize, tunazitaka awepo kwenye dabi. Tutakupatia pia taarifa kubwa itakuja juu ya Clement Mzize. Usibanduke kwenye runinga yako, taarifa hiyo bwana utaipata kweli kweli. Asante Young Africans, timu ya Wazalendo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Anaitwa Salumu wa Kipanga. Sawa, Salumu wa Kipanga. Lakini nimalizie na message mbili za mwisho zinasema kwamba kuna mtu atalia kule Zenji jamani, nyie sijui wata singizia nini safari hii. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini huyu wa mwisho kabisa Amos anasema Jumapili mtu atalia. Hivyo ndivyo ambavyo Amos ameandika. Lakini sisi Yanga hatutumii uchawi, mpira uwanjani. Aida Mtuya ndiyo ambaye anatamatisha nyakati hizi kwenye upande wangu wa message. Dominic Salamba kwa dakika chache kabla hatujaungana na wenzetu walioko kule kwenye mechi ya Simba mkoani Dodoma. Unafikiri Simba nao wanaweza kutupa test nzuri kuelekea kwenye dabi kama Yanga walivyotuonyesha kwamba sasa wamejipanga kwa ajili ya dabi?
Unajua mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mambo mengi.
Yes.
Na ukiangalia dabi ya msimu huu ya mechi ya kwanza inaweza kwenda kuwa na utofauti kidogo. Kwa maana gani? Ukiangalia kuna gap kati ya Simba na Yanga mpaka sasa nafikiri ni alama 2 au 3, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo kama Simba anapoteza, maana yake Yanga atakwenda kuongeza gap na kufikisha alama 5 au 6, sinaweka vizuri. Kitu ambacho sio rahisi Yanga kwenda ku drop point nyingine 6. Lakini pia Simba anaingia na akiamini kwamba ni mechi ambayo anatakiwa kuweza kushinda ili at least kuweza kurudisha matumaini kwa mashabiki wake. Kwa sababu itakuwa sio kitu kizuri au kitu chenye afya ambacho kinaelezeka uweze kupoteza mara 7 mfululizo. Kwa hiyo wanataka kuingia waweze kwenda kufuta hiyo kitu. Kwa hiyo Simba lazima leo ahakikishe kwamba anapata matokeo kwa maana ya moja, ili kwenda kuongeza hamasa hasa kwa mashabiki na wachezaji, kwa sababu unapokuwa unaelekea kwenye mechi kubwa ni lazima uhakikishe kwamba unapata matokeo. Kwa hiyo Simba watakuwa wanaingia na wenyewe leo wahakikishe kwamba wanapata matokeo ili iweze kwenda kuongeza vuguvugu. Ikitokea leo unapoteza mechi au unatoka sare, maana yake unaanza kujidemoralize mwenyewe kabla mechi ya dabi.
Sababu kila mtu atakuchukulia kama ni second team na itakwenda kushushia mudi Na wakati mwingine inaweza atakwenda kusababisha migogoro midogo midogo.
Kabisa.
Tunafahamu hizi timu, na hapa katikati Simba wamefanikiwa kuamsha joto. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiwango ambacho wamekionyesha siku mbili tatu nne hapa ambacho kila mtu anaamini okay, kwa safari hii tuna timu ya kuweza kupambana na Yanga. Kwa hiyo joto haitakiwi lizimike, inatakiwa liende mpaka siku ya mwisho. Ile pressure imeanza kwa mashabiki, ije kwa viongozi, ije kwa wachezaji, mpaka kwenye benchi la ufundi. Hasa kama leo kwa mechi ya mwisho kabla ya dabi ukipoteza, maanake ni kama kitu ambacho ulikuwa umeanza, umechukua chai yako nzuri, umetia sukari, hapa kafika mtu akaongezea maji.
Duh. Hatari kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo anamaliza Chifu Nzobane kama Zomfela. Jina langu naitwa Cisco Boy from Moro, lakini nikukumbushe tu ya kwamba Super Bank bwana, godoro zuri kweli kweli lijipatie sasa ili uweze kuenjoy, lakini bila kusahau Hela Bet ni kampuni nzuri ambayo inakupatia bonus mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania. Ni rahisi mno unapohitaji kujiunga na wao kwenye promo code yako utaandika neno SALAMBA kwa herufi kubwa, hiyo ndio tiketi ya wewe kutengeneza shilingi 300,000 za Kitanzania. Easy Parts, hizi ni hatari kweli kweli, taulo nzuri za kike ambazo sasa zimeingia na zinapatikana madukani kote. Jipatie Easy Parts kwa ajili ya afya yako. Lakini taulo hizi bwana, ukikutana na wale watu ambao wanazisambaza basi wanakupatia pia faida nyingi kweli kweli. Maana naogopa kuzungumza mengi, utaulizwa ulizitumia, lakini nakupa tu shuhuda ya kwamba mimi familia yangu bwana, nilijaribu kuwapelekea, kwa maana ya mwenza wangu amezitumia, anasema ni nzuri kweli kweli. Na wewe jaribu sasa uchukue umpelekee mwenza wako ili aweze kuenjoy kweli kweli kitu kizuri kutokea pale Easy Parts. Bila kusahau pia Vini Kolomboka kwa sasa iko madukani inapatikana. Ni kinywaji kizuri kilichotengenezwa kutumia vitu vya asili kwa maana ya tangawizi, lakini ndani yake bwana ina asali, pilipili manga, bila kusahau ina chai. Una enjoy kwa testi nzuri, lakini hii bwana ukinywa kwenye kifua unaisikia vizuri, lakini pia kwenye koo inashuka vizuri, inakupa pia heshima nyumbani kwako. Heshima ya namna gani? Itumie, utakuja kutupatia majibu mwenyewe. Vini Kolomboka, na ndio maana tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Kavido, House of Switch Code bwana, na wao pia wako sokoni wanakuambia jipatie nguo nzuri kutoka kwao uweze kupendeza kijanja kweli kweli msimu huu wa mfunga hii. Bei pia zimepungua pale Kavido House of Switch Code. Fika madukani yaliyoko kule Kisemvule na maeneo kadha wa kadha ili uweze pia kuenjoy na kufurahia maisha yako kupitia wao. Nikwambie tu ya kwamba tusubiri game ya Simba. Jina langu naitwa Nicholas John kutokea pale milima Uluguru, na nitambua vizuri Morogoro mji kasoro bahari. Na mimi sina la ziada, moja kwa moja nirejeshe kijiti hiki kwake studio pale ndani kabisa Diego mashuhuri kwa ajili ya matangazo, kisha turejee hapa kwa ajili ya game ya Simba. Kwa heri.